Oh yes, mziki umefanyika kuwa sehemu kubwa sana ya maisha hapa duniani, lakini pia umebadilisha maisha ya watu wengi sana, na tafiti zimeweza kuonyesha kwamba mziki ukifunguliwa kwa sauti kubwa unaweza kumfanya mtu anywe zaidi kwa kipindi kifupi sana. E bwana, hii ni Beyond It na man behind the mic ni Gray Chilambo. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, basi na kukumbusha bofya kitufe kilichoandikwa subscribe kiko pembeni ya mkono wako wa kushoto hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. This is Fasihi Media House.
Fasihi Beyond It.
Once upon a time, yani katika lugha yetu adhimu ya Kiswahili, hapo zamani za kale palitokea kijana mmoja hivi aliyekuwa na uwezo mzuri wa kuimba katika sauti ambayo ilikuwa na uwezo wa kuwapatia ahueni wale wagonjwa mahospitalini. Lakini pia achilia mbali uwezo wa kijana huyu kuimba vizuri na kuperform vizuri katika majukwaa mbalimbali, lakini alikuwa na uwezo wa kuandika mashairi ya nyimbo mbalimbali. Vipi, unazifahamu nyimbo hizi? Unaniweza ya Jux, Pambe ya Christian Bella, Banana ya Janjaro. Yes, naamini sasa unasogea kwenye kile ninachotaka tukizungumzie leo. Leo naenda kumzungumzia mwanamuziki Omar Mwanga aka Mario Toto Badi, ambaye kwa sasa akiwa na umri wa miaka 26 tu, kipindi hiki ambacho ni kijana mdogo ambaye anafanya vizuri katika Bongo Flava. Now, Mama Amina ni major hit kwa sasa. Ni wimbo kutoka kwa mwanamuziki Mario akimshirikisha mwanamuziki Sho Madjozi na Bond Smith kutoka pande za Afrika ya Kusini. Ni muziki ambao kwa sasa imeshafikisha watazamaji milioni 2.3 zaidi. Ama sio? Ni mziki ambao kwa sasa hivi unashika kasi na unashika chati zaidi, lakini mziki huu ukiangalia kwa undani unakuja kugundua kwamba Mario alivyomshirikisha mwanamuziki Sho Madjozi na Bond Smith ulikuwa na ladha ya miondoko ya South Africa kama inavyofahamika kama Amapiano. Ni mziki ulioanza Afrika ya Kusini na uliobukia huko mnamo mwaka 2012, na ni mziki ambao ulikuwa na mseto wa mchanganyiko wa muziki wa jazz na mziki wa kina, lakini pia na mziki wa taratibu ama mziki wa mapumziko, yani lounge music kama inavyofahamika South Africa. Lakini sasa beyond it kumekuwa na malalamiko mengi sana kwamba mziki wa Bongo Flava sasa hivi unapoteza ladha yake kutokana na kuongeza vionjo mbalimbali kutoka katika lugha mbalimbali. Kwa mfano, wengine wanaweka vionjo vya muziki kutoka South Africa, lakini pia hata kutoka nchi zingine kama vile lugha mbalimbali ambazo wanazitumbukiza ili kuleta kionjo cha muziki wa Bongo Flava. Lakini sasa muziki huu wa Bongo Flava unatakiwa urithishe kwa vizazi vinavyokuja, ukiachilia mbali vizazi vilivyopita ambavyo kwa namna moja ama nyingine walipambania nafasi hii kuifanikisha Bongo Flava ifike nafasi fulani. Lakini sasa wanamuziki wa kizazi kipya wanakuja na staili mbalimbali, wakija na vionjo vingine vingine ambavyo kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kushusha thamani na uhalisia wa muziki wa Bongo Flava. Lakini beyond it, naenda kuchambua mziki ambao kawimba mwanamuziki Mario akimshirikisha Sho Madjozi na Bond Smith ambao unakwenda kwa jina la Mama Amina. Kwa ndani kwake unakuta kuna miondoko ya kiamapiano, yani miondoko ya South Africa tofauti kabisa na miondoko ya Bongo Flava. Kwa namna moja Mario alionekana kuzidiwa zaidi kuimba katika miondoko ya ki South Africa, ile miondoko ya amapiano. Let's get it out. Tuondoke pamoja tukwenda tukududusu na kudadis kwa undani zaidi. This is Beyond It.
Fasihi Beyond It.
E bwana, hii ngoma ya Mama Amina ni major hit kwa sasa hivi, na ngoma ambayo imeproduciwa na T-Boda Flame, lakini directed by Nick. Na ukiangalia kwa undani kabisa unaona kabisa hii ni ladha ya South Africa ikiwa na miondoko ya amapiano kama nilivyotoka kukueleza hapo awali. So Mario kwa namna moja ama nyingine ameleta vionjo vya amapiano akimshirikisha mwanamuziki Sho Madjozi na Bond Smith katika kibao chao kinachokwenda kwa jina la Mama Amina. Kwa namna moja ama nyingine Mario anaipaisha bendera ya Tanzania, lakini kwa namna nyingine basi unakuja kuona kama Bongo Flava inapoteza uhalisia wake, kwamba wanamuziki wa Kitanzania wa kizazi kipya cha sasa hivi wanapowashirikisha wanamuziki kutoka nchi mbalimbali wanaisahau uhalisia wa muziki wa Bongo Flava na kushirikiana nao katika namna ambayo unaona kabisa wanaibeba miziki ya nchi zile wanapowashirikisha wanamuziki wale. E bana, ngoma hii hapa imepata kuwa major hit kwa Tanzania pia, na imeonekana kwa namna moja nyingine inazidi kupamba moto sana katika viwanja vya klabu vya kubeng usiku, na pia hata katika mtandao wa Instagram mwanamuziki Mario alimpost Cassper Nyovest akionekana katika ukumbi wa starehe aki scratch scratch mambo yake ngoma ile ya Mama Amina ambayo kwa sasa ni major hit. E bana, this is Beyond It, na ulikuwa na mimi Gray Chilambo katika kududusu na kudadis yale yaliyotukuwa tunachukulia poa, lakini yako very sensitive. This is Fasihi Media House, thamani ya mtaa.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.